Kwa kuwa tuko njiani na tushaazimia kwenda kufanya ibada hii ambayo imeelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kweli kabisa ni jambo la lazima kuelekezana yanayotakiwa kufanywa, hasa ukizingatia ibada ya hija na umra ni safari, anasafiri mtu kutoka alipo kwenda huko maeneo matakatifu ya Makka al-Mukarrama, na walio wengi wanakuwa washasafiri. Sasa kitu cha kwanza cha maana sana mtu kujua utofauti kati ya safari hii na safari zetu nyingine tunazosafiri. Inawezekana mtu ashasafiri ashaenda mbali zaidi kuliko Makka ambaye ni Saudi Arabia hapo. Sasa asifananishe hata kidogo kuona yeye mwerevu sana wa safari, ana uzoefu mkubwa, ashaenda huku na kule. Hii safari ni tofauti kabisa, kwa sababu ni safari ya kiibada, ina miiko yake, ina ABC zake. Usipozifahamu na ukazijua na ukazifanyia kazi, unaweza ukenda na ukarudi ikawa bado mbele ya mipango ya Mwenyezi Mungu ikawa haijasoma hija wala umra. Umeenda pengine umechakarika kule, umekaa siku kadhaa na ukarudi hapa nyumbani, lakini ikawa bado mbele ya Mwenyezi Mungu haisomi kuwa wewe umehiji na wala haisomi kuwa wewe umefanya umra. Chukua kanuni moja hii kuu. Katika Uislamu kuna kanuni moja ambayo ina A na B. Kanuni moja ni kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ametaka aabudiwe, ametaka aabudiwe yeye peke yake. Ikiwa mtu atamwabudu Mwenyezi Mungu na akaabudu kisichokuwa Allah, ibada yake inakuwa haikubaliki, lakini itasoma kuwa yeye ni mushrik. Kuwa mshirikina sio mtu kuwa mchawi tu. Kuwa mshirikina sio mtu kumkana Mwenyezi Mungu. Anatambua juu ya Mwenyezi Mungu kwamba ndio aliumba, ndio yeye anayetupa riziki, ndio yeye anayemiliki uhai, ndio anayemiliki mamlaka zote, lakini inatakiwa pamoja na yote hayo aabudiwe yeye peke yake. Kifikia mahala unaabudu basi ni yeye tu. Lakini la pili, hayuko tayari kuabudiwa nje ya utaratibu alioelekeza. Kama ameelekeza kuhiji ni hivi, basi iwe hivyo hivyo. Kufunga ni hivi, iwe hivyo hivyo. Kuswali ni hivyo, iwe hivyo hivyo. Zaka iwe hivi, iwe ndio hivyo hivyo. Ukifanya vingine kule kwake inasoma hujafanya. Mfano rahisi ambao tunakumbushana sote, kuna mtu mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muumini, alikuja ili kusalimiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waongee watakayoongea, aulize atakayouliza. Lakini kwa kuwa Mtume alikuwa msikitini, ilibidi tufanye kile ambacho kinatakiwa kufanywa. Ukiingia msikitini kwanza huketi mpaka uamkie msikiti, uswali rakaa mbili, zinajulikana kama rakaa mbili za kuamkia msikiti. Tumezoea tahiyatul masjid. Kweli akapiga akamsogelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aongee naye. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda kasali, wewe bado hujasali. Kwa Kiarabu alimwambia idhhab fasalli fa innaka lam tusalli, nenda kasali bwana, uwezo kukaa msikitini bila kusali, nenda kasali, kwani wewe hujasali. Kenda yule bwana, piga hivyo Fatiha yake na nini sijui, akarukue akaatadili mpaka akamaliza. Anakuja kosa, anambia idhhab fasalli fa innaka lam tusalli. Imeenda hivyo mpaka ikafikia mara tatu, kila akirudi anambia hapana, sijaona swala hapo. Idhhab fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukasali, hakika wewe hujaswali. Hadhira pale iliona ameswali.
Hii wamefahamu wanasheria wetu, kumbe ili kitu kipate jina lake kisheria kifanywe vile ambavyo sheria inataka. Huyu bwana alijiona ashasali, kumbe katika kipimo ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anacho ikawa hajasali, ndio akamwambia idhhab fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukasali, hakika wewe bado hujasali. Bahati nzuri yule bwana ilipofika mara tatu, na kwa kuwa hana cha kufanya, wanasema vijana leo, akaomba po, akasema ya Rasulullah, la uhsinu ghaira hadha faallimni, ewe mjumbe wa Allah, mimi sijui zaidi ya hivi nilivyofanya, kwa hivyo naomba unielimishe. Ndipo akamwambia ukiingia katika sala kuwa mtulivu, acha papara, acha vurumai, simama vizuri, weka nia yako, leta takbira, soma surat al-Fatiha. Akampa maelekezo mpaka mwisho wa inavyotakiwa. Hapo sasa Mtume Mwenyezi Mungu hakuwa na jingine, akamkubalia. Kwa hivyo na hija ndio hivyo hivyo, na zaka ndio hivyo hivyo, na saumu ndio hivyo hivyo. Si tunaambiwa mtu akifunga ikiwa hataacha kuwa mwongo mchana kutwa, amejizuia hali, hanywi, hafanyi jimai, lakini anaongopa, anatapeli, anafanya hivi. Mtume Mwenyezi Mungu anasema mtu aina hii hana sababu za kuacha chakula chake. Bora angekula, bora angekunywa, tungemuelewa kuliko hiki alichokifanya. Na kwa sababu hiyo ndio utaona taasisi zetu zote hizi ikiwemo hii unaona Jamarati, kwamba wanaona wamwelekeze mtu vile ambavyo inatakiwa akafanye, ili akienda kule afanye ndicho. Usipoelekezwa au usipojielimisha juu ya jambo unataka kulifanya, Mwenyezi Mungu habahatishiwi ukaona atajua mwenyewe. Hapana, angetaka ajue mwenyewe asingewatuma mitume kuja kuelekeza anachotaka kifanywe. Kwa hivyo ndugu zangu, ni muhimu sana hizi ibada ambazo tunaziendea tukazijua kwanza. Ibada yoyote ile, hata ukitaka kuoa, basi jua ABC za kuoa ni nini na za kuolewa ni nini. Vinginevyo hiyo ndoa itakuwa kama bando la simu la wiki moja na ndoa imemalizika. Tukirudi kwenye letu, tunaelekezana juu ya hija na umra. Allah tabaraka wa taala amehimiza hizi zifanywe kikamilifu aliposema wa atimmu lhajja wal umrata lillah, itimizeni ibada ya hija na ibada ya umra kwa ajili ya Allah, zitimizwe. Inapotaja kutimizwa, inaashiria wazi kwamba kuna namna nyingine ikifanywa itakuwa hakijatimia kitu, ima robo, ima kiko nusu. Sasa hatujui nusu umra ndio nini, nusu hija ndio nini. Kwa hivyo tunajitahidi ili kwa vigezo vya binadamu alivyoelekezwa na Allah tabaraka wa taala, tunajua kabisa ukifanya hivi ndio imetimia, ukifanya hivi haikutimia. Wa atimu lhajja wal umrata lillah, itimizeni ibada ya hija na ibada ya umra kwa ajili ya Allah. Jambo la kwanza ni vyema tukafahamu nini hija, nini hija, halafu tukafahamu nini umra. Twende kwenye Kiswahili chepesi. Hija maana yake ni kufanya ziara kwenda kwenye nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifika kule kuna mambo maalum unatakiwa kuyafanya, tena kwa wakati maalum na kwenye maeneo maalum kwa namna maalum. Unasafiri kutoka ulipo unaenda Makka al-Mukarrama ili ukafanye hayo mambo maalum au matendo maalum kwenye maeneo maalum na kwa wakati maalum na kwa staili maalum. Ukifanya hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unaambiwa umehiji.
Unaweza ukayaona mambo yenyewe kama ni ya kawaida tu, lakini kwa kuwa imeelekezwa na Allah ndio ibada yenyewe hiyo. Sasa kwa kuwa kila kitu ni maalum, matendo yenyewe ni maalum, muda wa kuyafanya ni maalum, maeneo ya kufanya matendo hayo ni maalum, na yanafanywa kwenye staili maalum, ni dhahiri huu maalum ueleweke. Kwa mfano, hivi sasa tumeamua kuanza na umra au tuanze na hija? Mratibu upo wa mambo. Tuanze na umra, tuanze kuelekezana na umra, sababu na umra nayo ni ibada inayofanywa maeneo maalum na kwa namna maalum. Kuna utofauti fulani kati ya hija na umra, tutauelezea. Muislamu wewe ukishatoka hapa nyumbani, dhamira yako ni kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kuna mambo kadhaa ya awali lazima yatangulie. Mambo haya wanavyuoni waliotangulia toka enzi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka enzi za masahaba mpaka kufikia leo, mtu anayekusudia kwenda hija au umra, mambo haya yawe katika mipango yake. Jambo la kwanza, kwa kuwa lengo ni kupata thawabu, tena thawabu hizo zibakie zenye kutufaa siku ya malipo, anatakiwa mtu huyu alete toba ya kweli kati yake na Mola wake. Kama mtu unajua una eneo umejikanyaga kanyaga, umefanya vibaya wewe na Mola wako, ni vyema ukatumia muda wako huu kabla kwenda kumwomba radhi Mwenyezi Mungu na kumtaka akusamehi katika hilo ulilomkosea, sababu haitakuwa na maana unaingiza salio kwenye akaunti yako, lakini kumbe ushawakopa pale karibu 200,000, wewe umeingiza 150,000, ile inakatwa na inasoma deni bado. Tunapoendea vitendo vya kuingiza thawabu, tuhakikishe kwamba hatuna madeni madeni ya ovyo, ili unachokipata kiweze kuwepo katika akaunti yako. Mifano ni hiyo, na ndio ukweli wa maisha yetu ya kila siku. Mtu anaandikiwa thawabu kwa kila analofanya jema, anaandikiwa dhambi kwa kila baya analofanya. Kinachotufanya tuepukane na haya makosa makosa ni kujirekebisha kwa kumwomba radhi Allah. Anapotukubalia zinabaki thawabu zetu ziko salama. Vinginevyo kitendo cha kuingiza tu thawabu, kama unavyowakopa hawa watu wa mitandao, ukiingiza tu, hata kama ulikopa una shida, umefiwa, unataka kutoa habari, wao hawajui kwamba ameingiza hii kwa kufiwa, wataikata na itasoma huna salio. Watakuelekeza tu namna nyingine ya kukopa, bonyeza hapa, bonyeza kaa, ushakopeshwa. Sasa ili siwe hivyo, cha kwanza kabisa ndugu yangu ulioazimia kwenda hija, ulioazimia kwenda kufanya umra, kwa kosa ambalo unalikumbuka mwenyewe, usilokumbuka, jipe muda dakika 5, 6, 7, vinjari, kaa tulia mahala ulipo msikitini au nyumbani kwako, kumwomba radhi Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, pale nilipoteleza na kuomba msamaha, mimi ni mja dhaifu, nisamehe. Na kama unayakumbuka yataje, akusamehe. Ufanye toba ya kweli. Toba ya nini jamani? Ya kweli. Toba ya kweli ina masharti gani? Toba ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ina majina mengi, mojawapo imeitwa katika Qur'ani taubatan nasuha. Enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, toba ya kweli. Toba ya kweli ni mtu mambo yake matatu. Toba ya kweli misingi yake mikuu ni mitatu. Msingi wa kwanza au nguzo ya kwanza ya toba, ili sheria ione huyu kweli ametubu, ni kuacha hilo kosa, kuachana kabisa na hilo kosa ambalo unatubia kwalo, kuliacha kabisa. Kama kosa la mtu ni kuwa mvivu wa kusali, sasa anaacha ule uvivu. Kama kosa lake huyu mtu anavyolijua ni kudharau na kutojali Qur'ani, sasa anajali, anaondoa hiyo dharau. Kosa lolote lile, nguzo ya kwanza ni kuacha hilo kosa. Tumeelewana mashekhe? Ya pili, kuweka azma Azma ya kweli kwamba sitorejea kosa hili na namwomba Mungu anisaidie. Nguzo ya pili ya toba ya kweli ni kuweka azma ya kweli na sio ya kinafiki, kwamba kosa hili sitorejea tena na ninamuomba Allah anisamehe. Nguzo ya tatu na ya mwisho, kujuta kwa nini nilifanya. Isifikie mahala unakumbukia kumbukia unafanya hamu, lakini Uislamu bwana, enzi zetu bwana, hapana. Juta kabisa kila ukikumbuka salaha, ushenzi gani nilifanya mimi, ukarimu wa Mwenyezi Mungu huu, kuneemesha kwake ni huku, mimi nimefikia uhuni, nimefanya kitu fulani ya Rabbi, ama kweli ushenzi ulikuwa huu. Unajuta, yani hata ukisikia watu wanahadithia unaona wasinikumbushe, unainuka pengine uondoke pale, hutaki hata kusikia. Lakini sio umekaa na wajukuu zako vinapita vya kupita. Hey, vijana hizi zetu, haya basi ndio mipango ya Mungu. Yaani unaona nifanyeje tu, nimeishiwa. Isiwe hivyo. Kwa hivyo toba ya kweli ndugu yangu, mrejee Mwenyezi Mungu, acha hilo kosa, azimia kutokulifanya, jutia nafsi yako kwa nini ulifanya. Ukifanya hivyo kwa dhati kabisa, wewe umetubu toba ya kweli, na kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu linafutwa hilo kabisa, kama hujalifanya. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema attaibu minadhambi, mtu yeyote anayetubu kwa kosa, kaman la dhamba lahu, akishatubia anakuwa kama vile hakufanya hilo kosa. Lakini makosa haya ambayo yanafutika kwa haya matatu niliyoyataja ni kosa ambalo linahusika kati ya huyu mja na muumba wake tu. Lakini kama kosa hilo limekuwa ni kubwa mno au katika mazingira yake limehusisha na mtu, itaongezeka jambo la nne, nalo ni kufanya unachokijua ili mmalizane wewe na huyu. Kumalizana sio kuuana, kumalizana maana yake kupata suluhu kati yako wewe na yeye. Bwana wewe kweli uniwie radhi, nimekuja, nadhani unasikia tu kwenye mitandao unasema vibaya, kwa kweli mimi ndio nilolivumisha jambo hilo na nilikuwa muongo, kwa hivyo ninakuomba radhi unisamehe. Kwa Mungu nishatubu, lakini ninaamini kwa kuwa linakuhusu wewe, hii toba itakuwa bado inaning'inia. Kama ukiona ni salama kufanya hivyo bila kupoteza uhai wako, unapaswa ufanye hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengine ukimwambia mtu ambaye anisubiri kidogo, akiingia ndani anatoka na panga. Sasa ikifikia aina hiyo, itabidi utafute diplomasia nyingine, kuwatafuta watu wakubwa wenzio wanaomweza, kama kijana, vijana wenziwe ambao wanaweza kumrai, bana achana naye yule dingi bana, mkakuomba radhi bana, wewe achana naye, usitafute uchawi ulipolalia, ili mradi tu lazima huyo mtu utafute namna ya kuishana naye. Kama umekwapua chake basi unacho urejeshe. Hiyo ndiyo toba ambayo haji wetu na mu'tamiri wetu wa umra anahitaji kufanya hilo la kuleta toba ya kweli. Hayo ni mambo ya msingi ya kuandaa safari yako. Lakini jingine ni hili ambalo linaendelea, kujifundisha hiyo ibada yenyewe ambayo unataka kwenda kuifanya. Jambo jingine ambalo linaingia katika kundi hilo hilo la kujiweka katika maandalizi, kujipanga vizuri namna gani unaiacha familia yako. Kama kuna deni ambayo tayari muda wa kulipwa ulilipe, au ukamwombe radhi, bwana mimi ninaondoka, lakini deni letu liko pale pale, sijasahau. Au kwa kuwa ninaondoka kabla sijarudi itakuwa ndio muda umefikia wa kulipwa, nimemwacha kijana wangu, ikifika tarehe atakuja kulipa. Sio asikie na watu, bwana, jamaa yako umesikia ashaondoka kenda Maka, anaenda kuiji nini? Mimi namdai hela zangu hajalipa hapa, amenitoroka. Ikawa sasa unaacha watu na wao wanaanza kuzungumza mabaya dhidi yako. Kama kuna mtu anakudai, panga namna nzuri ya kuvumiliana au kumlipa au kumweka mtu ambaye atamlipa. Lakini jambo jingine ambalo linakupasa haji wewe na mfanya umra katika maandalizi yako haya, kama wazazi wako wawili wako hai na wanategemea uwepo wako, basi tafuta namna ya kuwaridhisha ili wajue kwamba kuondoka kwako Hakutakatisha huduma ambazo walikuwa wakizipata kupitia wewe. Na kuhusu watoto wako, kama nilivyosema, uandae uhakikishe kwamba wako vizuri. Lakini unaweza kuwaaga watu ambao unawajua wana kheri na wewe, na kuwaaga wao kutaongeza hiyo kheri. Majirani zako ambao mnaishi vizuri, baadhi ya ndugu zako ambao pengine siku mbili hawajakuona wanataharuki, sifi wao kwamba mimi natoka kidogo, inshallah unafanya umra. Lakini usiwaage watu ambao wakikujua wanapiga vigelegele, wanajua leo tutaenda saa 8 za usiku pale, hatubakishi TV wala saa wala chochote. Watu kama hawa wasijue safari yako, washtukie hupo tu. Na hata watoto ambao akiwaambia baba yuko, ambia katoka kidogo, kenda wapi hata sijui, lakini katoka kidogo. Sio waeleze kenda umra, atakaa siku 10, siku 5 Madinatul Munawwara, siku 5 Makka al-Mukarrama, atarudi si baada ya wiki moja na nusu. Mtu kama huyo hata jirani yako usimwage, kwa sababu kumwaga ni kuchafua hali nzuri ya hewa iliyoko nyumbani kwako. Unamwaga vizuri na mnatakiana kheri, mnaombana radhi kama mlikwazana kwa namna moja au nyingine. Baada ya hapo sasa unawasubiri hawa viongozi wetu tayari kwa kufanya hiyo safari yako ya hija. Kwa hiyo toba ya kweli, kusuluhishana na uliowakosea, kuaga vizuri wazazi wako na kuiacha vizuri familia yako, lakini pia majirani zako. Jingine ambalo nafikiri mnalijua sana, kufata taratibu zote ambazo zinahusu mamlaka mbalimbali katika safari yako. Usije ukajitia umetoka njia za panya hivi, unaulizwa kitu gani, unazo chanjo ya si nazo, hamna kitu, haina shida, kumbe umekula mwarobaini wako. Wao huwezi kuambia watu wa chanjo vaccination, waambia mimi kunywa mwarobaini ule, unajua magonjwa 40 ule, mpaka hiyo yellow fever iko, mpaka kitu fulani. Fata taratibu, vinginevyo hizo hizo zinaweza ikakuharibia safari yako, ukalaumu wamenizuia na kina Kundecha wanaona. Watafanya nini sasa? Haitasaidia. Kwa hivyo fata taratibu zile za mamlaka mbalimbali husika za huko unakokwenda na hapa kwenu unapotoka, ili usije ukakwazwa katika hatua za mwisho na watu wanaokusimamia wakashindwa kukusaidia, ukawalaumu watu. Hayo ni ya msingi, hayo ni ya msingi. Ukiyafanya hayo biidhnillahi taala, kisafari, safari yako imekaa vizuri. Kiutendaji sasa, sikiliza tunayokuambia. Nini umra? Umra ambayo tunaanza nayo, umra ni kukusudia kutoka hapa ulipo kuelekea Makka al-Mukarrama, taban katika maeneo hayo maalumu, ili ukafanye ziara yako kwa kutenda matendo maalumu hayo. Utafanya tawafu, utafanya sa'i, utafanya mambo mbalimbali, utanyoa, utapunguza. Kimsingi ni kwamba umra ni ziara maalum katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, ina mambo ya kufanywa maalum, yanafanywa sehemu maalum na kwa utaratibu na staili maalum kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ya safari tuko huru kuweka nia zetu tokea tunatoka majumbani, lakini kama mazingira ni rafiki, ni vyema nia zetu zile kindakindaki tukatia nia katika eneo maalum linaitwa miqat. Na kwa sisi tunaotoka Tanzania na nchi zote za Afrika Mashariki, kituo chetu kilichowekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa tunakifikia usawa wake kabla ndege haijatua kabisa. Na kwa kawaida tunaambiwa, jamaa mnayekwenda fanya umra, tuna dakika 5 kabla ya kuingia kwenye kituo. Kwa hivyo mtu anakuwa yuko tayari tayari. Ikifikia pale tunatia nia katika nyoyo zetu, na ni sunna tunatamkishwa kwa vinywa vyetu, kwa midomo yetu, kwa ndimi zetu, Wewe wa umra, baada ya kuwa nia iko moyoni mwako, ni sunna useme nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma biumra. Narudia kulisema hilo, nia itakuwa tayari iko moyoni mwako, lakini ni sunna useme nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma biumra. Ukichoka neno bi, unaweza kusema labbaik allahumma umra. Iko moyoni mwako na ukasema maneno hayo, wewe tayari ushatia nia. Kwa lugha ya hija ushahirimia. Nawaitu lumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma biumra au umra. Maana yake nimenuia umra na nimetia nia hii kwa ajili ya Allah aliyetukuka. Nimekuitika Mola wangu, tena nimekuitika kwa kufanya umra, kwa sababu kuna tangazo la kudumu la Nabii Allah Ibrahim linalotutaka twende pale Makka. Sasa kila anayewezeshwa akifikia hatua hizo atoe taarifa kwamba labbaik allahumma biumra au labbaik allahumma bihajj. Kwa hiyo huyu wetu wa umra, baada ya maneno haya anayasema akiwa kwenye kituo. Hapo ni sunna aendelee kukariri dhikri maalumu inayofanywa na watu waliohirimia. Dhikri yenyewe ni kurudia neno labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ni sunna kulirudia rudia hili neno. Ukichoka achana nalo, pumzika. Lakini ukijisikia umechangamka, unataka kufanya dhikri tokea umehirimia, hii ndio dhikri pendekezwa kwa mujibu wa sheria. Labbaik allahumma labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ni maneno hayo ya Kiarabu yenye maana nzuri kabisa. Labbaik allahumma labbaik, maanake nimekuitika Mola wako, nimekuitika, ndio nimekuja hivi. Labbaika la sharika laka labbaika, nimekuitika Mwenyezi Mungu, najua wewe huna mshirika, nimekuitika. Innal hamda, hakika sifa zote njema, wan ni'mata, na kuneemesha kote, laka ni kwako wewe, hakuna mwingine anayeneemesha. Ni sababu tu aweza akakupa huyu na yule, lakini wewe ndio mneemeshaji. Mpaka mwisho unarudia rudia hili. Hili litakoma muda ambao tutakwambia, lakini muda wote ukijisikia. Angalizo hapa, watu wamezoea kuimbishwa. Hii ni dhikri, unatengeza thawabu wewe mwenyewe. Inawezekana yuko mtu karibu yako hapa amechoka, anakoroma usingizi. Usiseme madamu huyu kalala basi na wewe ulale. Wewe fanya kwa maslahi yako, na wala usingojee kuwe na mtu manju anaongoza labbaik allahumma labbaik, na wewe ndio unangojea. Akifanya fanya na pamoja naye, lakini kama yeye kachoka au hafanyi, usikose kufanya, ukawa unatembea kimya kimya, unashangaa shangaa, kumbe yako maneno uyaseme, unaingiza thawabu kwa wingi. Tumezoea hiyo katika mambo mengi, tunazungumza kwa uzoefu. Tumezoea si hata katika sala. Msikiti umesali, mtu umetoa salamu. Sunna ya kuzoa thawabu nyingi pale ni kuleta istighfar na dhikri, ikiwemo subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, unakuja funga pale kama ilivyoelekezwa. Zina thawabu nyingi sana, lakini mtu anategemea msikiti aliyosali. Amesali pale, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ameona watu ima wako kimya, au baada ya hapo kwa kuwa ni siku ya mechi ya timu kubwa, ameamua atoke. Pengine anauliza, msikiti huu hakuna hata dhikri hakuna hapa. Yaani dhikri kama bidhaa imetungikwa pale, anauliza ndio afanye dhikri hapa? Anashangaa, ndio naye maskini anasononeka, anatoka. Fanya wewe. Tunasali jamaa kama jamaa, lakini alhamdu soma yako. Kama kuna sura nyingine soma yako, sio kama sikufanya mimi ndio na wewe ufanye. Hatuko kwenye switch moja sisi. Ikizimwa ndio zimezimika abadan. Na ndio maana tunataka kila mtu awe anajua yeye kama yeye. Akiona linafanyika jambo kwenye kundi na afanye nao, hawakufanya aidha kwa uzembe au umechoka, fanya wewe. Kwa hivyo tunasema ukishanuia dhikri inayotawala pale ni labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na sio lazima upige kelele, hata peke yako hivi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika, unaenda. Ukichoka lala, umechoka pumzika. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tukishafika kwenye kituo tutanuia hija na ni umra ndani ya nyoyo zetu, na ni sunna tutatamka hiyo labbaik Allahumma labbaika. Tayari tumo ndani ya utekelezaji wa umra. Tutashuka pale Jidda nchini Saudi Arabia, taratibu za kiuhamiaji zitafanyika, watakagua pasipoti zetu kwamba kweli zina visa na zenyewe ndizo. Manake kimtandao Msaudi anajua vizuri pasipoti halisi ya Tanzania kuliko wewe. Akigusisha tu anasema hii min aina wajadta, umeipata wapi? Na kwa kuwa usiharibu wenzio, anakwambia kaa hapa, atakupa kiti kizuri. Mashallah, mafande wa kule kwa raha zako atakupa kiti kizuri, atakuuliza unakunywa soda gani, pengine utadhani atakupa kibarua, kumbe ndio uko hatiani tayari. Wallahi hilo tunawashukuru, hakuna mshike mshike wala hata kama ameamua kukurudisha pengine atakutazama tu flight yako saa ngapi, saa 8 itaondoka. Basi Sherita, ushakunywa chai? Habari. Yalla sana. Hadi chai. Takuletea. Sio anakuuzia, ubaki pale. Kukaa na njaa sio adhabu yake, adhabu yake akurudishe. Sasa hii njaa akikufanya ukae na njaa atakuwa amekupa mateso ambayo hustahiki. Kwa hiyo zitakaguliwa zile kitu sawa sawa, na maandalizi mabwana washafanya haya. Ikiwa lizika hilo, tunatoka katika jengo la uhamiaji. Nje ya jengo tu pale tutakuta magari yameandaliwa kutusafirisha kutoka hapa Jeddah Airport kuingia jiji la Maka ambalo ni masafa mafupi chini ya kilomita 80, 70 na kidogo. Na kwa kuwa muda huu bado hakuja kuwa na msongamano, hatuwezi kukaa sana, itakuwa tumefika Maka. Pale Maka, Jeddah na Maka ni chini ya kilomita 80, 70 na kiduchu. Na kwa kuwa barabara ni safi sana, hazina msongamano kwa wakati huu wa mapema, tutaenda kwa muda mfupi tutafika. Tukishafika Maka al-Mukarrama, ibada inayofuatia ni kuzunguka Al-Kaaba, inaitwa kutufu. Lakini kwa utaratibu wa kiuhamiaji haturuhusiwi kuingia msikitini tukiwa